Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, leo ni siku ya church, tumetoka church, tunashukuru Mungu ametusaidia na tumeamua kushare neno moja na nyinyi kwa sababu tumesikia tumeguzwa sana, so we love you our people, na Mungu awabariki. Kama vile mnajua, this is Ruth Truth TV and
Ayubu Arnold Mwanisenga.
Ya, na kama mja subscribe kwa channel zetu, tafadhali kwa ajili ya neema ya Mungu mfanye so. So tunawapenda sana. Kwa hivyo leo nataka kwenda kuwasomea neno moja katika kitabu cha Yeremia, samahani natumia Kiswahili, Yeremia 33 verse 3. Tubarikiwe pamoja. Niite, Biblia inasema hivi, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa,
Nami nitakuitikia.
nami
Najua Kiswahili kinakusumbua. Haya, rudia tena vizuri, maana Bible inasema usiongeze wala usipunguze.
okay. Okay.
Haya, twende.
Okay, Biblia inasema hivyo. By the way, Kiswahili inanisumbua najua. Yeah. So inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mungu anasema kwamba tumuite sisi, tuite sisi Mungu na yeye ataweza kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua.
Yes.
Siku ya leo unaweza kuwa unapitia mambo magumu, unashindwa utaweza kuyahandle vipi, lakini niko na ushuhuda kwamba Mungu ni mwaminifu na anaweza kufanya kila kitu. Only that kama utasimama na kumtumikia Mungu, kama utasimama kumtumikia Mungu na kuacha mambo ambayo unafanya yasiyompendeza Mungu.
Yes.
Yeah, like now ama mtumishi, acha niachie mtumishi yenyewe mimi.
Amen.
Yeah.
Tunashukuru, asante kwa ajili ya neno zuri na kutoka kwenye kitabu cha Yeremia.
Ndio. Yeah.
Bible inasema kwamba mwite naye atakuitikia.
Yes.
Lakini pia ukisoma mbele anasema kwamba nitakuonyesha mambo magumu na mazito usiyoyajua.
Yeah.
Kumbe pamoja na kwamba sisi tunajiona kwamba tunayajua mambo, kumbe bado hatuyajui.
Yes.
Lakini kadri unavyoendelea kuwa karibu na Mungu, kadri unavyoendelea kumtafuta Mungu, ndivyo Mungu anakuwa karibu yako pia, kwa ajili pia ya kuweza kukusaidia.
Amen. Yes.
Jordan, fungua mlango. Yes. So, Biblia inasema kwamba niite nami nitakuitikia.
Yeah.
Nitakuonyesha mambo magumu na mazito na yaliyojificha usiyoyajua, nitakuonyesha.
Yeah. Oh, yes.
Mchana wa leo, ama niseme jioni ya leo, ama niseme asubuhi ya leo, nataka niseme kwamba maybe kuna mambo yanakusumbua. Maybe kuna jambo katika moyo wako halijatimia.
Yes.
Yawezekana hata wakati huu tunaongea, yawezekana hata hujui utalipa nini nyumba.
Oh, yes.
Yawezekana hata school fees ya watoto inakusumbua, hauelewi utapata wapi msaada.
Yeah.
Lakini Biblia inasema kwamba mwite naye atakusikia, naye atakuonyesha mambo magumu na mambo mazito na magumu usiyoweza kuyajua.
Oh, yes.
Ukisoma mahali pengine katika Biblia inasema kwamba je, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana?
Oh, yes.
Mungu ndiyo kila kitu.
Ndio.
Haijalishi kwamba kuna mambo mangapi ama magumu ya aina gani ambayo yanakusumbua. Jua tu kwamba kama kuna jambo linakusumbua, ujue kabisa kuna Mungu ambaye anayaweza hayo magumu yanayokusumbua.
Ndio. Oh, yes.
Yale yanayokupa stress, ujue kabisa yuko Mungu anayeweza kuupatia moyo wako amani na ukajikuta hauna stress.
Oh, yes. Yes.
Yawezekana kuna mambo katika maisha yako uliyatarajia.
Oh, yes.
Yawezekana kuna mambo uliyatamani. Yawezekana kuna mipango fulani, ama yawezekana unatamani kufika kwenye level fulani, lakini hauelewi kwamba utafika fikaje.
Oh, yes.
Yuko Mungu anayetimiza maono.
Oh, yes.
Mchana wa leo tukaamua kushare na wewe neno kidogo kwamba umwamini Mungu.
Hata wakati wa magumu, mwamini Mungu.
Yes. Ndio.
Hata kama kuna mambo yanakusumbua, mwamini Mungu.
Yes.
Hata kama kuna jambo haujalifikia, mwamini Mungu.
Yes.
Yawezekana una maono na hauelewi utayatimiza vipi hayo maono yako, mwamini Mungu kwamba anaweza.
Yes. Oh, yes.
Mungu wetu anaweza.
Yes.
Mungu wetu yuko juu ya matatizo yanayokusumbua.
Yes.
Mungu wetu ni mkuu, ana nguvu kushinda hayo matatizo unayoyaona.
Yes.
Kwa hiyo jambo moja nataka kukwambia kwamba ongeza kiwango chako cha kumwamini Mungu, naye Mungu atatenda kwenye maisha yako.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Ongeza kiwango chako cha kumjua Mungu. Biblia inasema kwamba mjueni sana Mungu ndipo mema yatakapokujilia.
Mm. Yes.
Kumjua Mungu haina maana kwamba haumjui Mungu, haina maana kwamba haumuelewi Mungu, lakini ina maana kwamba kadri unavyoendelea kumtafuta Mungu na kadri unavyoendelea kuwa karibu na Mungu, ndivyo Mungu anavyoendelea kukusaidia zaidi.
Yes. Ndio. Mm. Yes.
Yawezekana hapo ulipo unaweza kusema ninamjua Mungu, haumjui bado.
Mm.
Mungu ni zaidi ya vyenye unamjua.
Yes.
Mwimbaji mmoja akasema Mungu ni zaidi ya vyenye ameandikwa kwenye vitabu.
Mm.
Yaani vile unavyohisi unamjua Mungu, bado haujamjua Mungu.
Oh, yes.
Endelea kumtafuta Mungu, endelea kumsumbua Mungu katika mambo yako.
Yes.
Biblia inasema kwamba ukiniita nitakuitikia.
Oh, yes.
Kama unahisi Mungu bado hajakuitikia, endelea kumuita.
Yeah. Amen.
Kama unahisi kuna jambo bado halijafanyika kwenye maisha yako ambalo uliliomba kwa muda mrefu, endelea kumtafuta Mungu.
Yes.
Maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo endelea kumuita, endelea kumtafuta, endelea kubisha na Mungu atakutokezea.
Mm. Mm. Oh, yes.
So mwamini Mungu, usikate tamaa, usiruhusu mashaka kwenye moyo wako ya kutawale.
Mm.
Usiruhusu hofu ikutawale, sababu hofu na mashaka ndiyo silaha kubwa ya shetani ya kumfanya mtu afeli kwenye mipango yake.
Mm. Yes. Yes.
Unaona, wakati Petro anataka kutembea kwenye maji kama Yesu, alimwambia Yesu, aliona Yesu akitembea kwenye maji, akamwambia, je, na mimi naweza nikaja?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mimi naweza kutembea?
Mm-hmm.
Yesu akamwambia, tembea, njoo.
Yeah.
Wakati ameanza kutembea, Biblia inasema ulikuja upepo mkali, na shetani ndio anayeleta upepo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yawezekana kwenye maisha yako ulikuwa unamwamini Mungu vizuri, lakini kwa sababu ya matatizo yalipoongozana, kwa sababu ya shida zilipoongozana, shetani, huo ndio unaitwa upepo.
Yeah. Ndio. Mm-hmm. Mm. Mm.
Shetani akakupiga na matatizo, uka lose hope.
Mm-hmm.
Nataka nikwambie jioni ya leo kwamba usipoteze tumaini lako.
Yes.
Mungu yupo, atakusaidia.
Amen. Hallelujah.
Usipoteze ujasiri wako.
Mm.
Mungu yupo, atakutetea.
Yes.
Usipoteze jinsi ulivyopokea kumwamini Mungu.
Ndio. Mm. Mm-hmm.
Usipoteze hiyo imani.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunashukuru tumetoka church, tukaona kwamba tuweze kushare na wewe maneno kidogo ya Mungu, na Mungu awabariki.
Mm. Yes. Mm. Amen.
Usisahau kusubscribe kwenye channel ya mtumishi wa Mungu Mama Pastor.
Amen. Amen.